Watu wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kusafirisha wahamiaji haramu. Mwandishi wa MCL Matukio mkoani Tanga, Raisa Saidi, anaripoti kuwa wakati kesi hizo zikikamilika, kesi nyingine 13 bado zinaendelea katika mahakama ya wilaya ya Tanga. Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Tanga, naibu kamishna wa uhamiaji Crispin Ngonyani, amewaambia waandishi wa habari kuwa watuhumiwa hao walikamatwa katika kipindi cha Januari hadi Juni mwaka huu. Ngonyani aliwataja waliohukumiwa kifungo kuwa ni Salehe Salum, mkazi wa Dar es Salaam, na Adolf Noah, mkazi wa Tanga. Ngonyani amesema katika kipindi hicho jumla ya wahamiaji haramu 176 walikamatwa katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Tanga.
Kwa kipindi hichi jumla ya raia 23 wa Somalia wamekamatwa na raia 98 wa Ethiopia wamekamatwa. Pia tunao raia wa Kenya 18, raia wa India 25. Wote tumewakamata. Mpaka sasa ninapokuambia, siku ya Jumapili tumekamata wahamiaji haramu 45 kule Horohoro. Walikuwa wamejificha katika mapori baada ya kuona njaa, wakawa wamevamia mashamba ya wanakijiji pale, wanavuna mahindi mabichi, wanakula mahindi yale mabichi bila hata kuyachoma. Uone jinsi gani ilivyokuwa ngumu hii biashara wanaifanya. Wote hawa tumewafikisha mahakamani na wengi wamechukuliwa hatua za kisheria kwa maana kwamba wameadhibiwa. Sheria yetu ya uhamiaji sasa imefanyiwa mabadiliko makubwa, imeweka adhabu kali sana kwamba mtu ambaye anawasafirisha wahamiaji haramu tunapomkamata, basi adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 20 au kifungo cha miaka 20. Pamoja na hayo, chombo kile ambacho kinatumika kusafirisha wahamiaji haramu serikali inakitaifisha.